Rayvanny na mume wangu ni marafiki sana.
Okay.
Waga anaendaga sana Next Level Studio, wanafanya kazi zao. Na mimi na mkewe sisi ni marafiki sana.
Hii kumbe Rayvanny ameoa eh?
Mkewe ana mama mtoto wake Faima.
Ah, okay. Okay.
Mimi na mke wake nasema.
Basi sawa, tukae humo, tuishi humo.
Tuishi humo, yeye na mpenzi, mama mtoto wake.
Ehe. Yeah.
Pia ni rafiki yangu. Kwa hiyo tuna ile ufamilia. Kwa hiyo nilimtania tu nikamwambia, "Ray, kwa nini usije kwenye show?" Akanambia, akaipotezea. And then tulivyoenda,
Yaani hakukujibu message au?
Yani tulikuwa tupo eneo pale Next Level, tulikuwa niko na mume wangu nimempeleka. Tumeenda naye pale, nimemsindikiza na mazungumzo naye.
Yeah.
And then nikamwambia, kwa nini usije na the festival? Akaambia, wewe nawe haya mambo gani tunaongea hivi juu juu, si tutaongea. Kwa hiyo mimi na nikaisema kimasiara.
Yeah.
And then baadaye business akaniambia, I think kitu ulichomwambia Ray kina make sense. Though ukifanya kama surprise ita make sense zaidi. It's unique.
Yeah.
Nikasema basi ongea naye. Akaniambia, no, you talk, muongeeni, mimi nitakazia lakini ongea. Kwa hiyo nikampigia tu Ray, unaonaje hivi na hivi na hivi? Akaniambia, Nandy, nina show da. Lakini kwa sababu we are friend, I will take my team, nita drive mpaka nije huko. Tukakubaliana na management terms and conditions, and then akafika.
Okay. Ni show ambayo alifanya kwa sababu nyinyi ni washikaji bure ama ulimlipa?
This is business. And lazima, ndio maana tukasema tulifuata masharti na vigezo. Yuko kwenye team na team pia unajua amekuja na magari karibia 4 sijui. Yaani kaja na watu 13. Ni watu ambao mimi naweka kwenye Costa wanasafiri wanaenda na Nandy Festival. Alikuja na watu 13. I can imagine kila mtu ana ile desturi yake. Ana malinzi, ana huyu hivi, ana huyu hivi, watu 13. Kwa hiyo nikaelewa kweli ile biashara ilikuwa tunaiongea inapaswa iwe hivi.
Okay, kwa hiyo alifanya kwa kulipwa.
Yeah.
Okay. Sawa. Na hakukuambia chochote kwamba kwa sababu labda hayuko WCB, labda kuna vitu ambavyo hawezi kuvifanya, kuna vitu ambavyo hatawezi kuvifanya?
Hatujawahi kuongelea masuala ya WCB kabisa. Mimi nilivyoongea naye nimeongea naye kama yeye kama yeye.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nikawa nasikiliza pia na wao masharti yao, kama ingekuwa inahusiana labda na WCB tungeweza kufuata au kama tusingeweza kufuata. Lakini ilikuwa very smooth hivyo.
Okay. Ulisikia pia taarifa mitandao inaandika vitu vingi kwamba baada ya yeye kuja kuperform kwenye show yako ameambiwa sio alipe fine na vitu kama hivyo. Ulisikia hizo taarifa?
Nimeona ya.
Yeah, ulizipokeaje?
Vibaya sometimes naona kama nimemkostisha, like nimeshindwa hata kumuuliza. Lakini niliona ameandika kwenye Insta story, mimi ni independent artist, you can book me, you can check my team, akasema hivyo. Kwa hiyo nikapata relief kwamba inawezekana hivi vitu vya mtandao unajua sometimes vinaongelewa vina